Baada ya kufa mke wake kipenzi, yule ambaye hakuwahi kuonja ukewenza. Jamani, nikisema hivi akina mama msinielewe kwamba labda na uponda ukewenza, tuelewane vizuri hapa. Ukewenza ni kitu adhimu, kitu muhimu kweli kweli. Tena wewe ukitaka radhi za Mungu sasa ndio umwambie mumeo aongeze mwingine kabisa, aongeze mke mwingine, si mchezo. Hiyo ni kama jihadi thawabu zake, hiyo ni kama jihadi thawabu zake. Sio kila mtu anaweza, kuna watu maalum wanaweza. Basi Mama Khadija radhiallahu anha, yeye ndo mwanamke pekee ambaye hakuwahi kuonja ukewenza na kaishi na Mtume miaka 25. Anakufa ndo Mtume anatimiza miaka 50. Akakaa kidogo bila kuoa mke mwingine. Sio sisi, yaani mkeo akifa siku ya pili ushaoa, basi imekuwa balaa. Inafaa sawa, lakini basi hata uhuzuniki, Ukumbuki basi, ukumbuki wema mliofanyiana au ihsani alizokufanyia. Maana nyie akina mama mnatufanyia ihsani kubwa sisi, hasa sisi watu wa mwisho wa dunia. Maana tumeambiwa tufue sisi, tupike sisi, tufagie sisi, tupige deki sisi, kila kitu sisi, lakini nyinyi mnatufanyia. Alafu baadaye mtu anakuwa jeuri, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atunusuru sio jeuri. Mtu anakuwa jeuri kwa mkewe. Akizungumza hivi watu wengine oh, katawaliwa hivi na hivi. Hapana jamani, kwani kutawaliwa kuna ubaya gani? Hata akikutawala mkeo, kwani kuna ubaya gani? Asikutawale katika mambo yasiyofaa tu, lakini kama anakutawala katika kheri, kuna ubaya gani?